Ni kwamba mwamuzi wa soka hapa nchini Ghana Ken Padi amesema tangu alipoipatia penati klabu ya Heart of OAK katika mchezo wa ligi baina ya Asante Kotoko, sehemu zake za siri hazifanyi kazi.
Wewe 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 mtoto mdogo wewe, nini unataka kufanyaje?
Ni mara chache sana waamuzi kuzungumza. Asa huyu jamaa yeye
Unasema wewe, tulia wewe.
kwenye kile ambacho amenukuliwa anasema hivi, sehemu zangu za siri hazifanyi kazi
Wewe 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 binafsi unamwachaje huyo wewe?
tangu nilipowapatia mkwaju wa penati Heart of OAK.
Acha bwana wewe, na wewe ni namna gani nini?
Lakini ameenda mbali kwamba muda mwingine napata ndoto za kutisha, siwezi kulala.
Hapana bwana wewe. Wewe.
Yaani anaona mazongezonge na mauzauza tangu amewapatia watu mkwaju wa penati. Na hiyo mechi ilipigwa tarehe 10 mwezi wa 4 2022.
Sitaki urefari mimi, sitaki.
Ambapo Heart of OAK walishinda bao 1-0.
Sitaki urefari mimi binafsi.
Kwa hiyo mpaka leo
Mnala usomi.
Hata
yeye amejuaje kwamba shida ni hiyo?
Anahisi hivyo.
Kumbe anahisi.
Anahisi kwamba tangu nimetoa zawadi ya
ndio
Huyo
penati.
penalty. Hiyo.
ana matatizo ya kiafya.
Wewe sitaki tena mimi.
Sasa unajua kwenye soka la Afrika mambo ya imani za kishirikina yamekuwa mengi.
Nyingi sana.
Kwa sababu kuna game ile ya Wydad na Jwaneng, kwenye press ya waandishi wa habari kocha wa Jwaneng anaulizwa, mbona inaonekana umetumia uchawi?
Akakasirika kweli kweli. Sasa
Kwamba kwa nini tusirespect kile ambacho
Brownie.
Sitaki kabisa urefari mimi.
Eti Brown.
Hata kwenye mechi za kirafiki.
Brownie.
Ndio rafiki yangu.
Wewe unaonaje bana hii? Ije hapa kwetu nyumbani Tanzania.
Mimi unajua nawaza. Yaani mpaka sasa hivi marefari wangekuwa hawana familia. Hawa Tanzania?
Afu unajua ingekuwaje? Yaani sio lazima mnara usisome.
Ndio. Ndio.
Aya, anaamka tu. Hakuna. Hakupo.
Wewe, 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 sitaki urefari mimi, sitaki.
Sawa.